Sipendi. Napenda bara.
Barracks mmejuana tu juzi, hii mapenzi ya siku ngapi ya?
Najua na juzi lakini sasa I'm falling in love.
So hizo time there's a day uliniambia you are going home. You went for 3 days. Mlikuwa na Barak?
Eh, tulikuwa na bara.
Sure.
Kuna major. Saseni. Saseni. Niaje mkubwa. Actually kuna advert tunamake hapa, ndio hiyo kamera hapo hivyo, na maybe mnaweza kuoverhelp tu kidogo, dakika moja tu, maybe niwa explain.
Yeah.
Are you aware of this face ama it's completely strange?
Eh, babe, si msichana kama. I don't know.
Hapana.
Tell
Not unless nyi si Kenyans, lakini kama nyinyi wa Kenya. You are Kenyan, living in Kenya, living around.
Yeah. Kana tu enjoy ya.
Basi wewe juu nashangaa, kwani mnajua kina nani kama mtujui? Unajua the president of Kenya, Ruto?
Yeah.
Eh, Ruto na
Mbona huyo mmesema mjui? Sasa mimi ndio president wa online sasa, surely.
eh?
Are you fan of TikTok,
Yeah.
Eh.
YouTube?
Yeah.
Na mjaniona surely. Ama I look different online sana.
Maybe
Let me show you what I do kwanza. Sikuwa ati nawaambia stori za jaba. Na sorry for wasting your time. Si unaweza kuwa unapeleka baby girl out na nakuwestia.
Actually tunaenda ka shopping kidogo.
Okay. Cha mimi niwaonyeshe tu maybe if you're familiar with the channel. Hey.
Eh, na mbona
You can take a look bora wewe ucheze angalia hapo kwa page.
inajita Comrades Flavor?
Unasikia?
Nimesikia kitu kama hiyo although sijai, I've never paid attention.
Sasa hiyo ndo shida. Sasa kila mtu amesikia kitu kama hii. Mami hujaisikia?
Uh-uh.
Ai, wewe ni hater surely. Kwa mmesikia nani online? Kwanza mnisubscribe ndio niwaambie kwa nini mwasimamisha sana sana. Subscription tu ndio naomba tafadhalini.
So tunafanya nini hapa?
Ndio nataka kuexplainia kila kitu ni subscribe tu at least niseme at least nimekutana na watu wazuri wamenisubscribia, hawana noma.
Sema Comrades Flavor.
Ah, yeah, nieke hii belo. So ikikuja thing lazima una view tafadhali. Yeah, bell ndio napendanga ikiwa on. Asante sana.
Sasa
Okay, kwanza naomba maombi yenu. On 22nd ilikuwa inafaa kuwa on 5th of this month. We are going to represent Kenya in South Africa ya young content creators in Africa. Na sasa mkisema mnijue hata mnaniaibisha kwa dunia. Naenda kurepresent wa Kenya na nyiwe jaji. Nyinyi ndio mtanilima ngumi huko Twitter na sitaki kuwa hivyo.
pole pole, tumekujua leo.
Mi cha muhimu na kitu kubwa si hata contribution ama niko na proforma niseme mnichangie 10 bob 10, hapana. Bora umesubscribe umenijenga. The rest hata mimi nijipange kivyangu. But ni maombi yenu tu nilete hiyo kitu home.
Iko sawa.
Mkiniona na naweza letea hiyo kitu home ama wa Nigeria watanishika.
Hey, competition iko lakini competition is good.
Haiko, usijali, nitawaletea hiyo kitu home. Siogopi hao watu, nitajichocha tu na niilete. Secondly, one of our sponsors wametu challenge leo. Actually ilianza toka last week na si vizuri nikuwe biased. Heri nipeleke information kwa kila subscriber. Juu ukisha subscribe you are not subscribers. Wakaniambia, can you look for one lovers tu, watu wangapi? Wawili. This festive, because tuko kwa festive month, wenye wanakula mbuzi wapatiwe mbuzi waende wakule Christmas, ama wakitaka kukula next week ama nini, look for one. I don't know kama mnapenda alikutolea choma lini mwisho, sema tu kweli, hata kama ni ile time alikuwa anakuingiza box.
Hata siwezi kumbuka.
No man.
You need to work on that. You need to work on that.
Eh?
Huwezi kumbuka hata ile last year Christmas hakutoa ni chapo tu na madondo ama na dengu na minji ndani.
Hey, hey,
Hey.
Hapana, mkubwa hapo. Tolea mama. Wanaume mnakwanga mkishaingiza dem box sasa mweki bidii. Time alikuwa anakukatia si alikuwa anatia bidii.
hey, sana.
Si madates ulikuwa unaenda.
Hmm, sana.
Sasa hii date unaisikia tu kwa
Hey.
Na uko na mtoto wake?
Eh, mtoto wako.
Ndio maana ashaona hakuna pale unaweza enda.
Si ni bibi tayari sasa unataka.
Unatia bidii kidogo. Bidii make her young again.
Tunatia bidii kwa mambo ingine yenye iko valid, yenye iko essential
Zote zote hizo essential pia dates ni essential, si ndio?
Yeah.
Eh. Actually I've been women really appreciate nikikutana na wao time kasa juu lazima ni wakampenia. I was telling boy child, hata ukishamuingiza box, hata kuzaa watoto 10, bado mtreat tu vile alikuwa kabla hajakuzalia. Mpende. Usiache achape alafu tena ufute tena mwingine. Mlete mwingine petite uanze kusukuma nao, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
kabisa.
So mi nataka kuwatolea mbuzi juu ni madam amelia na sikupenda kwangu. Hii mbuzi muende mchinje, mbuzi full, si mbuzi nusu nini. Mje ichome, hiyo ni ya festive.
Christmas inakaribia hata
Ungetaka kupiga na wazazi, ungetaka kupiga manyumbani, ushago, whichever. Hivyo ndo nimeambiwa. So I don't know if you are interested.
Ah, sasa kaka.
Mbuzi, unajua Christmas
Mbuzi.
Unajua pia kuna watu mnaweza sema nyinyi vegetarian ni change, niseme cabbages.
ndio hii iko kwa kona.
Niwaletee ma cabbages pia. You see kila mtu kula protein, kuna vegetarians pia.
Vegetarians ni uongo mbaya.
So nyinyi mbuzi mnaikula kukula.
Mbuzi tuna.
Na mnaikula kukula.
Eh, kukula sana.
But now unafaa kuniuliza ndio mkule hii mbuzi. What should you meet the standard? One, you are a subscriber tick. You are lovers tick. You are a family, you have a kid tick. Hizo zote ni qualification. Hizo ni 4 out of 7.
Hey, seven qualifications.
Yeah. Sasa mmeshinda 4.
Hey.
Kuja kwa shed ni wa explain zingine. No, mi natamani sana mnini. Ndio ni wa explain. Are you afraid of the camera? Juu pia lazima it has to be witnessed kama ni camera ni number 5. Are you okay with the camera?
Oh, camera.
So it's only remaining 2.
I don't know.
Are you okay with the camera?
Yeah. Uko sawa.
Uko comfortable babe?
Camera ni number 5. Are you okay?
Lakini tunataka mbuzi.
Mbuzi ni 5 out of 7 mmequalify. Mkikubali kamera ni 5. Kwa sawa baby girl.
I don't know. Si ni issue kweli?
Are you shy? Are you shy? Even me I'm shy. Ni ile tu kazi na njaa ndio inafanya ni shoot.
Tupewe mbuzi.
Uko sawa.
Uko sawa na kamera?
Yeah.
Ah, hiyo simama hapa, akiwa sawa anasimama tu hii side. Mzee anasimama hii side na wa separate kidogo ndio msikopiane answers.
Oh.
Amesonga tu hivi hivi. Hapa hapa iko sawa, usiende sana. Akuje tu karibu ndio nisi struggle kuweka mic. Nika first niwaulize between your nini inaitwaje? Between your marriage na hii channel gani imelast sana? See, we celebrated our fourth anniversary June.
Fourth.
Yeah. Nyinyi?
Hata sisi tuko in our fourth year of marriage.
So tunapelekana hivi. Mnadumu, unadhani kati ya hii channel na hii love yenu gani itadumu sana? Probably ni your love because probably itafika si time to retire. But I don't believe itafika time you retire to you are no longer in marriage.
Yeah.
Are you planning to retire?
No.
Is he a good man?
Yeah,
Sema ukweli, is good.
he's good.
What do you love about him?
He's a good guy. He's caring.
Good guy, finish.
Yeah, I love her. I love him.
You love him.
Yeah.
I hope ni from the bottom of your heart.
Yeah.
Muku, is she a good girl?
Very, very humble, very thoughtful, very calm.
Actually, hizi hata mi nimeona she looks thoughtful pia.
Very, unaona? She has a serenity about her. Unajua, when you are around her, you want to be around her for a while.
Piteni tu. When you're around her, ni unamsifu bwana.
Yeah, she's you want to be around her for a while.
When you're around her,
Unajua kuna watu kaki kawaida.
you
See, before we got married, we were in other relationships. But there are some people.
I hope you are not throwing shades to your exes.
Let me throw shade, boss. But that's why they are exes.
Nika walikuhurt vibaya.
That's why they are exes.
Throw, throw, throw.
But she very calm. She has a very nice demeanor, polite. Hmm?
Demiwa.
Hmm? What's not to love, boss?
Na hii utajenga kweli ukipenda mtu hivi unakaa.
Sasa tunatengeneza familia.
When you get sa unajua ukisema around utapata tu unasema siendi kazi ile, I just want to stay near
Ni wangu sahi already. So
at the end of the day.
at the end of it.
Kama unaona vile unasifiwa.
Yeah.
Usiwahi heartbreak haki. Ukimheartbreak hata mimi nitakasirika.
Siwezi.
Vile amekusifu hivyo. But I hope she's the only one.
Ni kipenzi changu.
Hauna mwingine. Kubwa sema tu kweli, hauna mwingine.
Oh, serious.
You know, siku hizi men lie a lot, especially men who know how to praise their wives on public.
Yeah.
She's not a liar. Ah, okay, she knows I'm not a liar.
Unaweza pata next, unaweza pata mwingine nikicommit nao tena next nasema she's very this na hakuna the right words for all of them.
She cannot.
She's very this, hata tumia different vocabulary ile side ingine.
Mm.
Hauna any.
Ah, huyu ndio wangu. Sina akili zangu ziko kwake kabisa.
I notice you are one of the many in his life.
Yeah.
What would you do?
Like season cheat. Like nini?
Wewe ukinotice tu wewe yeye ndiye anakucheat,
Uh-huh. Ala nikinotice
utastay ama utakimbia?
haezi ni cheat.
Wezi,
Unaona, so ushaambiwa from the process mouth.
Haezi ni cheat.
Unajua kwa
you trust men. So unasikianga we are dogs.
I trust him.
You trust a dog.
I trust him.
Unaweza amini a dog can only stay with one nini. You trust him.
Yeah.
How much? 100%.
Yeah.
Ai, kwani mapenzi yanakupatia inakaaje?
yetu ni moto bana. Unasikia ni 4 years lakini bado ni kama tumeanza juzi.
Unaona? Ndio maana jiulize, ukiendelea hivi utajenga nyumbani.
Tutajenga tu pole pole ndio mwenye.
Juu hadi kwa duka mnaenda pamoja, kila kitu mnafanya pamoja. Hey,
Si unaonyesha magnet hapo iko strong.
advice young people wenye wana venture into marriage hapo.
Ah, advice. Naweza sema if you feel it, do it. Kama utaona connection
Usitumie vocabulary mingi kwa Wakenya. If you feel it, do it. Waambie tu hii kitu kikienyeji tu ndio waelewe. Sasa watu wengi. Advice kajenzi mwingine. Si imagine wewe tu mtu amekujia advice ukamwambia if you feel it, do it.
Yeah, sure.
Hata kuwa hata confused.
Anyway. Na, okay, naweza sema si kitu imetusaidia ni hiyo communication, communicate a lot, spend time a lot together, mkiendelea kujuana polepole because unajua huwezi jua mtu hata unaweza, yeah, you are friends for like maybe 1 or 2 years.
Karibia kidogo mami, sitaki space sana. Before your 4 years you are friends. Ndio aka move in.
We got married sasa.
Ukaweka kitu ndani. Evidence. Una plan kuleta second one ama bado unapanga panga, unajipanga panga?
Ah, bado bado. Ah, acha tujipange.
Au usijipange.
Hii mambo ni polepole.
Ah, usijipange sana.
Nakumbuka hata Kibaki alituambia msi
Mimi niliambiwa hii mambo ati hawa watu ni kama maembe.
eh,
Ukiongoja waive, kuna mtu anatakula na chumvi.
oh, kuna mtu anakula
Alafu akuja aseme si wewe ulisema unajipanga jipanga. Na hiyo hakuna mtu ataonja na chumvi.
Hapana.
Ni yeye tu.
Ni yeye tu.
Hata niende kwa qualification number 7 out of 7.
hizi qualifications tu kama tunafaa kuwa tushapata mbuzi.
Because ni moja tu. Ni moja ilibaki. Ni moja ndio the main. Unajua kwanza uliniuliza what do we do? Our major job in society, I'm in the street, is cleaning the streets. Ndio mkipita hivi msikie fresh air and cleaning families. Hatutaki madoadoa kwa family, hatutaki watu wanaachana ovyo ovyo. Juu saizi mkiachana, huo mtoto atabaki stranded, si ni kweli?
Mm.
Kuna vile mtoto wako anakupenda na anapenda baba yake.
Yeah.
Ukimletea baba mwingine atapenda. Hata babake awe nani, mtoto upenda ama mama wake, hata mama yake akuwe tu chokora.
Mm.
Si ni mama yako, ni mama yako.
Yeah.
Hata huyu aenda aoe Rihanna, mtoto wake atampenda. So kazi yetu ni ku clean the streets. Tuna ensure people are straightforward, no enjoying one another.
Mm.
And one way we've realized in most families, people lie a lot to one another. And how did we come to realize that? Tunaangalia simu. Ona these gadgets. Ziko na mambo, maji mambo. Unaangalia simu, unapata mzee ako na mapango kando. Then anakuenjoy. Unapata kwanza vile anaita yule, hata hizi zenye amekudescribe ni afadhali. Saa zile sasa anaita yule na describe una feel, ai, kumbe umekuwa ukinienjoy. So we try to save you. Ndio maana nimeuliza for how many years have you been together, lakini vile nimeona hiyo bado ni si mingi sana. It's not too late. Unajua mkishafika 50s, hata akinini sasa utaenda wapi?
Yeah.
Saizi bado we ni peng, unaweza enda pale. Bado mtu atakuchukua. Uko na mpango wa kando kwa simu. Hizo simu si uangalia tu.
Are you comfortable? Hiyo tu ndo qualification ya mwisho. Na tukipata uko na mpango wa kando, sahau mbuzi.
Huh.
Because we are only rewarding good people.
Na tushapita hizo qualification.
Why? Zingine ni tick, ni hii moja imebaki ya simu.
Hey, boss.
Unaona mzee ashaanza kutetemeka na sweat.
Ah, but see, must be good. You can trust us.
You cannot trust someone with word of mouth. So I see ndo the juicy side. So unaona tunaitwa flavor, comrades flavor. The flavor side is the fall. Hapa ndio unaopata vizuri. Na you better have handkerchief. Uko na handkerchief? Sasa utapanguza machozi na nini in case upate wewe ni number 5.
Yaani mpaka ushatupredictia doom.
Ah, kuna kulia nalia.
Utalia na kidole hivi. Ni sawa tu. Don't worry. Unajua mimi nikipata na cheat na kucheka tu. It's not personal, it's just business. Unaona hata mtana wako wa mochari anafurahia watu wakikufa. Hata yeye ako na fee ya kulipa. Hata mimi nikipata na cheat na kucheka tu. But I'll pray for you to get another man. Or I can help you look for another man like him. So, subscribers ni 485K. I believe there is one like him, if not two. So can you cheat and do us a favor?
She knows I'm the best for her. Let me prove it.
Do you think he's saying the truth?
Hmm?
Ushikie hii mic sasa. Hii ushike ndio nikucheke vizuri.
Hey, boss. Hmm? She landed a good one. Hapo I can vouch for myself.
Men has come. Kuna mwingine alikuwa anasema the same thing to the lady, to his lady.
Hmm.
Kama alitoka akilia, alianguka chini. I hope utaanguka chini. Ama nakutisha sana hadi unaogopa. Na kuweka tu ready ndio ukifaint sasa ujue.
Umeweka maji sana na ako na
Kama uko na condition. Sasa hizi hauna au uko pregnant. Sasa utalia tu, unaanguka tu chini, tunakupatia maji, unaamka. Unalia kesho. Ni one month tu uta move on. Acha ni load. Anyone using your phone? Juu sana.
na
Most of the time mnatoa excuse, sijui Kevo, sijui nani. Mnaonelea kina Kevo.
labda yeye mara moja moja, lakini
So tukipata love messages ni zake.
yeah, kabisa.
Anza na honi, zile mbaya mbaya. Zile zenye zinaweza fanya ulie.
Hii base tumeifanyia kazi.
Unasema results, no results found. Enda kwa the word, did you come inside? Come.
No results.
Kama una tense na hatujampata bado. Hata kuangalia BNBs.
Mimi hata nishaingia BNB kwa maisha yangu.
No results.
Tunaenda condom.
Eh,
Condom tunasema use a condom. Na kumbe ni conducting.
a very thorough.
Nilikuwa na nikashangaa kwani condom ni
Hmm?
No results.
A very thorough.
labda mnatumia CD. CD tunaona hapa tu ni ya sijui internet. Si ndio?
Mm-hmm. Mm, internet.
Naanzanga hizo hivi squat.
Hiyo mtihani nimepita.
Pata msichana anasema you're the first one to make me squat.
Eh,
Na unaziangalia ni kama unazingoja.
Results.
Unazingoja na mabare je akileta tutu pa. Acha niangalie. Squat. Abortion maybe amefanya msichana abort. Abortion. Ah, sijamaliza hiyo word but naweza ona.
Results.
Kwani wewe ni pastor bwana?
boss.
Pregnant.
I'm a family man. Takuwa aje na vituko zingine na bado na try. Clean as a whistle. Sasa hata malaika akishuka hapa ni kunibeba tu tukipandanga huko.
Ngoja. Lodging, maybe anatumia lodging, anatumia BNB.
Mm.
We are wise. We know them.
No results.
Kwa hiyo exam paper yangu weka hapo tick. Conditions met, mbuzi ikuje sasa.
Smash.
Results.
Kila kitu ilikuwa no results, no results.
FUCK.
Ah,
No results.
Maybe dem angekwambia kuwe.
ah. Hey.
No results.
Hey, this phone is even boring. Tumrudishie itusaidie. Kila kitu tu no results, no results, no results.
Ushapata.
Hivyo sasa
Yako next. See your one.
tunatumia simu zote,
Eh. Kwani mna chattingi na simu moja?
si moja.
Hapana, lakini si nilikuwa nadhani si I'm the head of the family.
Yeah.
Ukishaona niko clean.
So long as you are two, now you use two different phones, I treat you as different entities.
Alright.
Bwana awe nanyi, awe pia nami. Piteni, piteni haraka, piteni haraka, piteni haraka. Why we panicking? Breathe in.
Ah, she's clean. She
Kwani nowadays ladies mna panic sana.
Sawa.
Mbona mna panic sana? But usijali. Hawezi kukureplace hata ukicheat atakuacha.
Alright.
Usikie. Kuvibe wasichana ni ngumu hapa nje, so usijali.
That's a deal brave. But she has no reason to cheat anyways.
These people you never know. Ah, yeah. Ati they have no reasons. Mimi nimechitiwa na watatu so far.
Watatu bado uko hai hivyo.
Nililia hadi nikachana hii mapenzi yenu. Kazi yangu ni kuwaangalia.
Take your time.
I'm not taking any time. Start
Sijui hukuchagua vizuri labda.
taking Shangaa ni Mungu chagua. Kuna anyone would use your phone kwanza?
No.
Unaanza tena wewe ndio utakuwa una give results. Unasikia no results, no results. Tuanze na horny. Shaona horny. Actually, the whole today I've been seeing horny. Have you ever used the word horny? Let's talk as men. Relax, relax.
Hey,
Si umeona results ziko. Bwana awe na, but don't worry, just be strong. Ama hujaona?
serious. Unajua nimeona nikaona ni kama ni
Si Tom. Sijui kunajua Tom. Unajua Tom? Karibu nafika Naivasha, honey. Just be patient. Your baby is already horny and wet for you. You better don't disappoint. 5th of September. Your wife texted Tom that. Acha turudi hapa. 9th August. Hey, it's Lynn. Hey, it's Lynn. Can you pick my calls?
you pick up call, you speak in private.
We speak in private. It's confidential.
It's confidential.
Akauliza, which Lynn, please? Peter's wife. Are you Peter?
I'm Peter, yes. Tom is my brother-in-law.
Your brother-in-law is in text at 18th August calls, 27th August calls, 5th September.
Tom is our brother actually.
Tuangalie kama wanachat na brother yake hivi. Ati karibu nafika Naivasha, honey, just be patient. Your baby is already horny and wait for you. You better don't disappoint waiting call. 7th September, your wife texted Tom again. Thanks for hosting and the moments. The B&B was great and of course everything about you is so big, like I guessed.
Hey, boss, boss, this is really
Looking forward to be choked more, Lord. Jamaa akamwambia I'm a boob guy and I could not miss my moves with them.
oh my goodness.
Tikwenda huko bad boy, akasema bad boys are the best, kwani my friend afanye kitu, kumaanisha this is your friend. I told you that's a joke in the making. Ni vile tu Mungu hakupiki hakupati kila kitu, but I now have you. Don't worry, I will handle the rest. I can't doubt that. 19th October naona I will be coming to smash you tomorrow in Nairobi. Oja jamaa na text bibi yako. We have a meeting, then I will be spending in Sports View Hotel.
This
Get ready. Akasema that was so direct but has made me wet directly. I must. Calls hata 29th juzi waliko.
hey,
So you have a brother-in-law yako anaweza discuss hivi.
no, I don't think so. They're having relations with my brother. He's her brother.
Si confirm na confirmed.
This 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 can't be Tom.
Uko na hiyo namba ya the real Tom?
Let me guess.
Confirm.
This is absolutely ridiculous. Seriously. Na hii time anapata ya kufanya hizi vitu ni saa ngapi? She is a housewife. She stays in the house and provide everything. When does she get to do all this?
Confirm tu namba. Angalie who be that kama ni Tom.
Tom's- Now this is my Tom. As you can see, Tom's last, I can see the number. Na unaona hii, the different numbers.
Hebu weka hiyo namba yenyewe kama uko na juu nimesikia your friend. Tu ndio ishatoka sijui Barak.
Barak.
You know Barak?
Barak is my friend. We were in law school together, but he was ahead, and now he works in Nakuru. He's a friend of mine, a lawyer friend.
Ulijuana na bibi yako wapi?
Barak, seriously. You know, there's a day we met Barak in town, sometime back in August.
Anajuana na bibi yako?
We were in town with my wife. Barak akanicall out of the blue, akasema it's been a while, tukutane, let's have coffee. So I tagged her along, tukaenda naye. Man, that's where they met. Ama walikutania wapi? What the hell is this? I need to ask her this. Hey.
Baby girl. Tuko na maswali hapa.
Hebu unlock, imejilock. Kindly unlock.
Utueleze tu kinagaubaga kwa kina in your own understanding. Who is Tom to you?
Tom is my brother.
Your brother.
Yeah.
Wow. So unasema karibu nifike Naivasha, honey, just be patient. Your baby is already horny and wet. That's what you text your brother? Ama nasoma vitu zangu.
Really horny and wet. You smash with your brother.
And there's some other, a whole lot bunch of other messages hapo. Very weird messages to send between brother and sister.
What's your brother?
Yeah, Tom is my brother.
Lynn,
Hiyo chat ni brother. Ukiona hapo hiyo chat ni yako na your bro.
mbona unanipima akili Lynn? Hiyo namba nimeangalia nimejua ni ya nani. So kindly just come clean. There's absolutely no reason utaanza kufanya hizi vitu unafanya. Barak is my friend. That's his number. Nimeconfirm.
Si Barak.
Hata kwanza unafaa uniambie mlijuana na Barak aje.
Nakataa kiita shako sure. So ni nani?
This is ridiculous. This is another level of duplicity. Uongo yani, I don't understand. Mlijuania wapi? See, the only time we were together, the three of us, unakumbuka tukienda Tao that time in August. Patana nao Barak. That was the only time we were the three of us together. That's the only time I can think of tulikuwa pamoja.
Hiyo ndo the first time alimuona.
I don't know, but I think so. I think that's the first time. Then yeah, check what
But hata vile tunaona chat inakaa fast because amemwandikia hey it's lane which lane nini nini.
Barak, I think Barak is my friend, boss. He works in a law firm in Nakuru. Right now I'm in between jobs, but you are ndio law school. I'm not stable yet. Let's just say so. But Barak is a good friend of mine. Tulikutana kuongea biashara one, tunajua maloya in Nairobi lazima utafute biashara. Clients na nini. Sasa hiyo siku tulienda town, nilikuwa town actually. Barak called out of the blue, nikamwambia acha tupatane, hata niko na bibi yangu, let's have coffee. I had coffee and we were okay. Tukaenda, kila mtu akaenda shughuli zake. Na unakuja kukutana na vitu kama hizi.
Chukua namba wapi?
Hey boss, I can't believe this.
Simu yake. Nachukua namba kwa simu yako.
Ukachukua namba kwa simu yangu.
Mm.
So, na mbona umemsave Tom? Tom is your brother. Hata akisikia unafanya hizi vituko si atashangaa sana. Una this kind of treachery using his name. Lynn, nilikosea wapi? Hmm? Unajua the kind of situation we are in. Sasa mambo si poa sana lakini bado tunajipanga. What happened? Hapa nimetoka kusifia all those nice qualities, kumbe umevalia ngozi ya kondoo, you're a wolf. This is so heartbreaking, manze. Man, huyu dem huwezi amini anafanya vitu kama hizo ukimwangalia. What was your first impression of her when you saw her?
Nimeona very humble to mtu innocent.
It's a very humble, very calm, very Ananga mambo mingi, she stays at home tending to the baby. Our baby is only 2 years. Unaona, she's still young.
Tamaa ya nini?
Najua kawaida kwa nyumba there's sometimes we trust each other. So when she gets phone calls from Tom, hata kama niko karibu na simu, I just pass her the phone, naongea na brother yake. They've been having some issues at home. Now seriously, ni lini sikusikizi, ni lini sikupei nini? Hmm?
Mostly ya kuja tu yeye ni mlevi. Like me, I think tuliharakisha mama.
4 years, Lynn. 4 years tuliharakisha.
Naona ni kama hii familia like iko na responses mingi sana kwa speed. So
Sahii tuna struggle, yes, lakini
Unafanya kazi?
no.
she's a housewife. In as much as we are not at par maybe as to where she wants to be, we are doing it. We are not sleeping hungry. It's like we are sleeping outside or something. But things are not quite there yet, unajua. So I'm looking for business. And Tom tulikuwa tukuna, I mean, hata unafanya niite Barak Tom seriously. Sasa na nikiongea na Tom, kama Tom alikuwa anajua hizi stories zenu.
Wajui anything. Simu ni yangu.
This is ridiculous. 4 years in sikuwa nadhani nita have to deal na story kaa hizi. Shut up.
So you are no longer in love hapa.
No. Simpendi.
You were pretending. Oh, shit.
Ubati hakuna haja hata uongee na kakupe, give her space. Let her face her life.
Hapa ya mtoto. Sipendi. Napenda Barak.
Barracks mmejuana tu juzi, hii mapenzi ya siku ngapi ya?
Najua na juzi lakini sasa I'm falling in love.
So hizo time there's a day uliniambia you are going home. You went for 3 days. Mlikuwa na Barak?
Eh, tuko na Barak.
Shit. Hey.
Sorry manze, be on. No need.
Wow, boss. Hey.
No need, but it's better you know the truth.
This is painful.
Sasa pesa ndio inafanya ama Barak gives you money.
No. Barak ananipea attention.
Within 3 months umediscover na kupay attention. Mimi sikupay attention. Lakini hata ameniambia anipendi to my face. It's like she hates me or something.
That's more than hate.
That's the peace.
Mimi hata naona ni vizuri tu tuachane.
Wachane. What about our son?
Mtoto ni wako.
Barak atamlea.
Naenda ya mtoto.
Hey, I must call Tom immediately. Hey, your brother must know this.
Mbona brother yangu aingilie hapa? Hii ni issue yetu. Tom yuko hapa, simu ni yangu, ni mimi najua nitasave nani nani na nani sitasave nani.
Mbona hizi uongo zote?
Sijui sikupendi. Sipendi.
Unaweza kuwa umefake for like 4 or 5 years.
Nakwambia.
I don't understand.
Wewe just wewe jua tu mimi sikupendi. Like mi hata naona tu tuachane tu vizuri vizuri. Yeah. Nishakwambia I'm falling for him.
Hmm? For Tom, for Barak. Sina maneno. Too depressed to even continue talking. I'm sorry.
It's okay. Jigalo uko na roho.
Roho iko.
Roho iko. Umpendi kabisa.
Hapana.
Hey, na vile wewe ni mpole hivi.
Mimi ni mpole. Mimi simpendi. Si nimemwambia tu ukweli. Leo ameitikia tu nimeongea.
Ni sawa tu. I wish you the best. Thank you for being calm. All the best in life.